Mimi nilitamani na siku zote nasema, na viongozi wa Simba wataniwia radhi na wanasimba wataniwia radhi. Cha msingi ni timu bora.
Ndio. Ila sio kocha bora.
Kocha awe bora kwa maana ya kocha atangulie kuajiriwa, halafu yeye ndio atafute wachezaji. Lakini viongozi wanapotafuta wachezaji tayari ni tatizo, kwa sababu viongozi wengi hawana utaalamu wa football. Hili ni tatizo, ndio. Viongozi wetu wengi,
Hapo tunazungumzia klabu zote, Yanga, Simba, Azam, viongozi wote
viongozi wa wote, na sio mpira tu, michezo mingi.
lakini na wewe ndani wewe ni kiongozi Kaduguda.
Mimi ni mtaalamu.
Hapo tunasema viongozi walio tuseme wengi au wachache, walio wengi
Viongozi walio wengi ni watu ambao si wataalamu wa football.
wa football.
Mimi shekhe, nimesoma football mno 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 mno.
Umesoma science ya mpira na nje,
Nimesoma ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimesoma Kuala Lumpur football, nimesoma Budapest Hungary football, nimesoma Toronto Canada football, nimesoma Joburg football.
ndio, ndio, hatari sana, ndio football.
Nimekwenda Athens Ugiriki nasoma football.
Sasa kusoma kwako kocha huko, Simba wakuoni?
Asio Simba, nchi zetu za Kiafrika.
Labda kaongeza kitu sawa. Sisi tunazungumzia mwanachama hai wa Simba Kaduguda,
Wacha Simba. Wacha Simba. Simba ni sehemu ndogo sana ya Jamhuri ya Muungano.
lakini Simba iko kwenye mapenzi ya moyo wako,
Mapenzi ni ya kwangu mimi, sio ya Simba.
ndio, ndio. Sasa nimekuelewa.
Na hii ni tatizo la Waafrika. Wanaojua hawatakiwi Afrika.
Ndio. Hivi ni kwa nini hata Jamhuri Kihwelo mwanao anazungumza sana hivi?
Ndio. Na Jamhuri na mimi ni watu ambao tunafanana misimamo.
Ndio,
Mimi sipendi kona kona.
na Kiwelu hapendi kona kona.
Sasa kama kiongozi kwa mfano ndio mwenyekiti wa klabu, hajatokea kwenye mpira. Sijui mwenyekiti wa bodi hajatokea kwenye mpira, CEO hajatokea kwenye mpira. Unafikiria hiyo timu inakuwaje au klabu inakuwaje?
Sawa sawa.
Na haya ni mambo ya kawaida kwa Tanzania na nchi za Afrika.
Kweli. Ndio.
Ni kawaida. Unamkuta kiongozi hajatokea kwenye mpira lakini anaongoza mpira.
Tumalize hili ni kuache uendelee na majukumu yako ya kawaida.
Ndio.
Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda.
Nimebaki peke yangu Afrika, usisahau hilo.
Umebaki peke yako, ni kweli, na ni moja ya kiongozi mwenye taaluma kubwa ya football kwa Afrika.
Ndio. Sana.
Hilo pia.
Kwa sababu nimeipenda football, kwa hiyo nimejishughulisha kuujua mpira.
Sasa tumalizie sasa kuondoka kwa Benchika, ulisema kuna kitu ulikuwa unazungumza kwa kumalizia pale.
Yeah. Unajua kuondoka kwa coach mara nyingi kuna vitu vikubwa vitatu. Kwanza inawezekana ni maslahi yake kwa maana ya mshahara na mambo mengine ambayo yanahusiana na pesa.
Ndio.
Lakini vile vile ni kuingiliwa, hilo ni cha pili, majukumu anaingiliwa na uongozi sana.
Majukumu. Na vilabu vyetu vinapenda sana kuingilia majukumu. Na wewe ulikuwa kiongozi ulikuwa unaingilia majukumu?
Ndio maana mimi nimemaliza Simba kwa mafanikio, nakumbuka mpaka leo. Maana nikimleta Phiri wa Zambia, kwa sababu mimi sikupenda wazungu.
Ndio. Ehe, nimekumbuka.
Mimi sikupenda wazungu.
Kuna mwamba mmoja Simba alikuwa anaitwa Max Lengo. Mwenyewe
Nimemtoa nani Mumias.
Mumias.
Nilikwenda Mumias kule wakati Simba nataka kwenda Ismailia. Nikakaa na James Aggrey Yanga kule Mumias.
Ndio.
Tukakaa Kakamega tukaweka kambi.
Kamleta mwamba Max Lengo, fundi wa hatari sana.
Max Lengo tukamuona pale Mumias. Tukacheza na Mumias Sugar na Chemelil Sugar. Zote ziko maeneo yanayofanana kule maeneo ya Kakamega.
Ndio.
Kwa hiyo tukamuona Max Lengo. Nikasema huyu mtu lazima ashuke da.
Nakumbuka ilikuwa kombe la Tusker lile anakuja kuangamiza Dar es Salaam Young African Uhuru pale.
Ndio manake. Sasa ile tunakwenda Kenya tunamaliza kambi, mimi nafika Dar naondoka kwenda Toronto.
Kuongeza elimu.
Ndio.
Maana Simba alikuwa anafanya vizuri.
Mimi priority yangu ya kwanza ni elimu.
Sasa nikiangalia wachezaji ambao umewaleta Simba, I wish na kuona tena kwenye kikosi cha kwenye timu ya Simba.
Yes. Na wanakuwa vipenzi vya wanasimba.
Yes, Max Lengo alikuwa mtu kweli kweli.
Angalia nani hatari.
Emmanuel Okwi mtu kweli kweli.
Wakati nakwenda hatari.
Mafisango mtu kweli kweli.
Na wakati anakwenda kumchukua huyu Geoffrey Nyange Kaburu, wakati ule kule FUFA kule chama cha mpira cha Uganda, katibu mkuu ni rafiki yangu.
Ndio. Ndio. Bwana, sasa tutakuwa tunavipata hivi kila siku. Kila siku tunavipata hivi mtazamaji, udambudambu wa Mwina Seif Kaduguda.